Vitendo vya ukeketaji bado vinazidi kupigwa vita na serikali kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali. Jamii sasa imebadili mbinu ili wasiweze kukutana na mkono wa sheria. Ukeketaji ni kikwazo kwa mabinti mkoani Mara, hususan wilayani Serengeti na wilaya Tarime. Wengi wao wanakumbwa na changamoto za kutotimiza ndoto zao baada ya kukeketwa. Licha ya mabinti kuokolewa na kutunzwa nyumba salama, yani Hope for Girls and Women Tanzania, kwa upande wa Serengeti, Mugumu na Butiama, lakini bado mabinti wanakumbwa na madhila pale wanaporejeshwa majumbani kwao. Baadhi hukataliwa na wazazi na wengi kukeketwa kwa nguvu. Hii leo tutaangazia kisa cha binti aliyekimbia ukeketaji, lakini sasa amesaidiwa na shirika la Hope for Girls and Women Tanzania na anasoma chuo kikuu mwaka wa pili huku akisomea sheria.
Nilikimbia ukeketaji mwaka 2014 nikiwa na umri wa miaka 13. Nikaja katika shirika la Hope for Girls and Women in Tanzania. Familia yangu, bibi na shangazi walikuwa wanataka kunikeketa. Siwezi kusema babangu kwa sababu babangu amefariki nikiwa mdogo, kwa hiyo nimelelewa na mamangu. Mamangu hakuweza kunitetea maana sio Mkuria, kwa hiyo haikuwa rahisi. Familia yangu tupo wasichana watatu, mimi ndo mdogo, dada zangu wote wakubwa wamekeketwa. Lakini mimi sikuwa tayari kufanya ukeketaji, maana nilikuwa nimeshapata elimu mashuleni, matamasha, walikuwa wanakuja kutoa elimu. Lakini nilivyoiambia familia yangu walikataa. Walisema lazima nikeketwe, maana ukizingatia mimi nilikuwa mtoto wa mwisho kwenye ukoo. Kwa hiyo haikuwa rahisi kwa wao kukubali. Walipanga tarehe na kila kitu kwa ajili ya mimi kukeketwa. Siku mbili kabla ya ukeketaji nilimfuata mwelimishaji rika wa pale kijijini. Nikamwambia, akasema nitakusaidia, akanirudisha nyumbani. Siku moja sasa kabla ya siku yenyewe, jioni tukiwa tunafundishwa zile nyimbo za kuimba wakati wa ukeketaji, nikamdanganya bibi, nikatoka nje, maana kwa mwelimishaji rika sio mbali na nyumbani kwetu. Nikamfuata tena, nikamwambia, akasema muda sio mrefu utapata msaada. Akachukua simu yake, kuna namba alipiga, sikujua kama alikuwa anampigia Mama Robi. Kwa hiyo muda sio mrefu Hope for Girls walikuja, wakanichukua kutoka kijijini, wakanileta huko.
Amina anaeleza yaliyomtokea baada ya kurejeshwa nyumbani kwao, kwani alikimbia asiweze kukeketwa.
Kituoni. Nilikuja nikakaa hapa, ndo nilikuwa nimehitimu darasa la 7. Matokeo yangu yalikuwa hajatoka. Nimekuja nikakaa hapa, kile kipindi cha ukeketaji kuisha, wakanirudisha nyumbani, lakini walikataa kwa hawezi kunipokea, na hata kama wakisema wakinipokea hawezi kuniendeleza kimasomo, maana nimekiuka mila na desturi. Kwa hiyo ikawa ni ngumu, akaamua kurudi na mimi. Matokeo yalivyotoka nilikuwa nimefaulu kuendelea na kidato cha kwanza. Wakanitafutia uhamisho kuja huku. Kwa akanipeleka shule form 1 mpaka form 4, nimesomea huku Hope for Girls and Women. Kila kitu nilikuwa nikisapotiwa na Hope. Mahitaji yangu yote nilikuwa napewa. Nilijifunza kuishi maisha mapya, kusocialize na watu wengine, maana mwanzoni nilikuwa sijazoea, lakini nilipokuja Hope for Girls nilijifunza kusocialize, kuishi na watu wengine na kuwachukulia watu wengine kama wazazi wangu, maana kwa wakati huo walikuwa wakinijali na walikuwa wakijitahidi kwa uwezo wao kuonyesha upendo wao kwangu ili nisikumbuke familia yangu isinitese sana. Kwa hiyo nimesomea huku kuanzia form 1 mpaka form 4 nikamaliza, nilifaulu kuendelea na kidato cha 5 na cha 6. Wakanipeleka, alinitafutia mfadhili, nilisomea private form 5 na form 6. Nikamaliza hapo, nilipata ufaulu mzuri. Nikajiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nipo nasomea sheria na sasa hivi naingia mwaka wa pili.
Nini hasa lengo la binti huyo kusomea sheria?
Nimeamua kusomea sheria kwa sababu ya kwanza kabisa kuwasaidia wasichana wenzangu, maana wengi wanateseka.
Binti anatoa mwito kwa taasisi na serikali kuendelea kuunga nguvu wasichana ambao wanakumbwa na changamoto ikiwemo ukeketaji.
Wito wangu kwa mashirika, kwanza nashukuru sana kwa kuweza kujitolea kutupatia hifadhi kwa muda sisi wasichana ambao hatuna hifadhi pale tunapokuwa tumekimbia ukeketaji. Na pia natoa shukrani zangu kwa serikali kuweza kutoa support kwa haya mashirika kwa kazi wanayoifanya.
Wito wangu kwa mashirika ni kuendelea kutusupport na kutusaidia kuweza kufikisha njozi zetu na malengo yetu tuweze kuyatimiza.
Je, binti endapo atafanikiwa kimaisha, yupo tayari kurejea makwao?
Wakati mwingine anaweza kusema sio kosa lao. Unajua, mtu anapokuwa amekiamini kitu kwa muda mrefu ni vigumu kuja kumkatisha kwa muda mfupi, unamwambia ina madhara haya na haya, inasababisha kitu hiki na hiki. Ni muda mfupi sana anaweza kukuamini, maana ukizingatia wamekifanya kwa muda mrefu. Bibi yangu amekeketwa, watoto wake wote wamekeketwa, ina maana ni kitu ambacho anakiendeleza. Ina maana na yeye ili kuweza kukubaliana na hii hali itachukua muda. Mimi nitarudi kweli nikishamaliza masomo yangu, nitarudi na imani watanipokea. Na hadi sasa tunavyorudiga kuelimisha vijijini, Hope for Girls wao wanaenda na mimi, wanapenda kutoa elimu vijijini. Huwa naona kuna positive response, maana sasa hivi wanaona nimesoma, naweza kuwasaidia na unajua kuna ile unapokuwa umekimbia ukeketaji, umekaa, yani wanaona ile umekimbia umerudi hauna kitu unachokifanya, ndio maana wenyewe anakuwa anaona kuna ugumu wa kumpokea huyu mtu. Lakini mimi ukizingatia utakuta nimesoma na kazi na wana uhakika kuwa naweza kuwasaidia, sidhani kama wanaweza kunikataa.
Vile vile mwaka 2022 swala la ukeketaji lilifanyika mwezi wa 8 na sio ilivyozoeleka, kwani shule za msingi zilivyofungwa ili kuendelea na zoezi la sensa ya watu na makazi, ndipo ngariba nao wakaamua kukeketa japo kwa siri.
Aliliuliza watu wanakeketa hawakeketi? Ehe. Tukasema kibara cha wanaume kiko sehemu gani? Huko juu. Cha wanawake kiko sehemu gani? Huko chini. Wakasema huko chini. Ndugu zangu wazazi, kwa kweli kwa hilo ninaliliza rohoni kusema kwamba watoto hawa wanakeketwa na hata za kukeketwa tunazijua. Kabla sijasema hata za ukeketaji, ndugu zangu wazazi, niko mbele yenu na waombeni sana, hebu acheni watoto wa kike, maana walisema hawa walioko hapa karibu watu wameshakeketwa. Wenye watoto waliniambia, nyinyi mtaniambia nini leo? Mtasema hapana? Mtasema hapana. Watoto wanawasuta. Wamesema hapa karibu watu wamekeketwa. Na kukeketwa walifanya mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8. Hebu semeni mpaka mtakapotangaza kwenye vyombo vya habari vijue hilo tendo litendeka lini. Mwezi wa ngapi? Ukeketaji ulifanyika. Wazazi, siku ya sensa. Serikali iko kwenye sensa, wazazi mnakeketa watoto. Nimeona nilisema na ushahidi upatikane ili mjue ni jinsi gani serikali tusaidie.
Daktari Majaliwa Marwa ni makamu mwakilishi mkazi kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu UNFPA. Anazungumzia juu ya ukeketaji ambavyo umekuwa kikwazo kwa wasichana.
Na kwa maeneo mengi ya nchi yetu, katika kila wasichana 10, msichana mmoja anakuwa amekeketwa. Na hali hii inatofautiana kutoka mkoa mmoja hadi mwingine, ambapo kwa mfano katika mkoa wetu wa Mara, kwa mujibu wa takwimu zilizopo, asilimia 32, wasichana 32 katika kila 100 wamekeketwa. Na wasichana hawa wanapitia hali hii huku wakiwa hawana uwezo wa kusema chochote juu ya maamuzi haya ambayo yanaathiri maisha yao yote baadaye. Hata hivyo, ndugu mgeni rasmi, pamoja na changamoto hizo tumeweza kufikia mafanikio, kwani takwimu hizi za idadi ya wasichana waliokeketwa zimepungua kutoka asilimia 15 mwaka 2010 hadi asilimia 10 mwaka 2016, na hivi sasa Wizara ya Afya na serikali kwa ujumla wanakamilisha utafiti wa Tanzania Demographic Health Survey. Tunaamini kwa juhudi ambazo wadau mbalimbali wamefanya, takwimu hizi zitapungua zaidi.
Daktari Vincent Mashinji ni mkuu wa wilaya Serengeti mkoani Mara. Anakiri uwepo wa swala la ukeketaji wilayani humo.
Swala jingine linalosumbua kwa mtoto katika maeneo yetu hapa Maria ni pamoja na ukeketaji. Hili limeongelewa sana.
Na kuna baadhi ya wazazi wanaenda mbali kutaka kuzishambulia nyumba salama. Niwaombe wazazi, tusifikishane mbali. Tunakokwenda tutafikishana mbali. Hawa watoto wamepewa namba leo 116. Wakiipiga taarifa zile zinakwenda Central, makao makuu. Sisi tunapewa taarifa kuna mtoto analalamika sehemu fulani, tunakuja kuhakikisha kwamba yule mtoto yuko salama. Kwa hiyo hakikisha unamlea mtoto wako katika misingi stahiki ili tusije tukafikishana kwenye vyombo vya sheria. Pia kuna ndoa za utotoni. Takriban katika mwaka mmoja kuna ndoa kadhaa ambazo imebidi tuingilie kati. Wazazi mmeshaandaa sherehe, mmeshachinja, mmeshanunua vinywaji, mnakuja kukatizwa katikati ya sherehe isiendelee. Kisa tu mtoto mdogo au mwanafunzi mnamfungisha ndoa.
Hai, kwa majina naitwa Neema Chacha Genga, mimi ni msichana niliyekimbia ukeketaji mwaka 2017. Nikaja Hope for Girls and Women Tanzania, maana babangu alikuwa ananilazimisha nikeketwe ili nikishakeketwa niolewe nimpe mali. Lakini kwa sababu nilipata elimu kutoka katika kituo cha Hope for Girls and Women Tanzania, nilienda nikamwelimisha babangu kuhusu madhara ya ukeketaji, lakini hakutaka kunisikiliza. Akasema kama msichana ambaye hujakeketwa hauwezi kukaa katika nyumba yangu. Kwa hiyo kama hutaki kukeketwa ni bora uondoke, utoke hapa nyumbani kwangu. Kwa hiyo nikaona the best choice ambayo inaweza kunisaidia mimi kuweza kuwa safe ni kuweza kuondoka nyumbani na kukimbilia sehemu salama ambayo nitaweza kuokolewa. Kwa hiyo nilitoka nyumbani asubuhi na mapema nikaja nikafika Hope. Nilivyofika wakanipokea vizuri na wakaniendeleza kimasomo. Nilikuwa darasa la 4 2018, nikahitimu mwaka jana darasa la 7 na sasa hivi niko form 1, na ndoto yangu ni kuwa mwanasheria ili niweze kuwasaidia watu wengine katika jamii.
Mtazamaji wa Cleo24 TV, usisahau kusubscribe na kulike, pia kukomenti.